Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Ili kuendelea kupata habari zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mji wa Mbulu lapitisha rasimu ya bajeti ya bilioni 28.3 kwa mwaka wa fedha mwaka 2025-2026. Baraza hilo limefanyika siku mbili, yani tarehe 28 hadi tarehe 29 mwaka huu, na kuongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu Mheshimiwa Peter Martin Sulle.
Ninaomba waheshimiwa wajumbe, kila mmoja atambue thamani ya mwenzake, thamani ya mchango wa mjumbe mwingine. Hata kama unadhani mchango huo kwa wakati huo hauendi na mwelekeo wako, jaribu kusikia na wewe utoe ushauri uboreshe ili kujenga halmashauri kwa pamoja.
Mimi niombe kuhusiana na zahanati ya Kalieda ambayo wananchi tayari wamekwisha kuchangia, hatua waliofikia wamefikia. Sasa wananchi wale waungwe mkono na serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo tuliondoe, watu waombe. Mimi niko kwenye biashara pale, nafanya biashara yangu, unaniona niko pale, Mr. Bazi yuko pale.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mbulu Mheshimiwa Paulo Bura, katibu tawala wilaya Mbulu amewasisitiza watumishi kusimamia na kukamilisha miradi kwa wakati kama ilivyo katika mikataba.
Inakosa wajuaji. Ukianza mwanzo toka fedha zilipopokelewa, maana yake una uwezo wa kufanya changes, una uwezo wa kufanya matangazo pengine kwa kurudia rudia, lakini mradi ukiwa mwishoni, mwisho wa siku fedha zinaingia kwenye bakara. Unaanza sasa, mdudu wa pili anaingia, wanasema tunasubiri kibali cha kutumia fedha za allocation za bakara. Lakini kuna mdudu wa tatu wanasema kwamba fedha zimekosa kifungu. Idara ya mipango uko naye hapa, afisa mipango. Naomba hizi changamoto zishughulikiwe ili miradi yetu iweze kusimamiwa kadiri ambavyo inatakiwa. Ionyeshe value for money, lakini miradi pia ikamilike kwa wakati.
Wakati wa kuwasilisha bajeti hiyo, kaimu mkurugenzi na afisa mipango wa halmashauri ya mji wa Mbulu ndugu Ally Msangi alieleza kuwa bajeti hiyo imeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele katika miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo pamoja na mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ni kweli ushirikiano wa waheshimiwa madiwani na wataalamu kwa pamoja tunakuja na wazo ambalo linajengeka na linakuwa katika vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yaliyozungumzwa tumeyachukua na tunayafanyia kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe ahadi kwamba baada ya bajeti hii kupita katika ngazi zote, basi tutakuwa na baraza lile la kupata mrejesho wa bajeti yetu sasa jinsi ilivyopita. Kama kuna siri imeongezeka ndio tutajua pale, kama kuna siri imepungua tutajua pale.
Hawa ni miongoni mwa madiwani waliohudhuria katika baraza hilo, ambapo wameeleza kwa kina ni jinsi gani bajeti hii ilivyowagusa katika kata zao.
Niseme kwanza, mimi ni mshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake. Mimi kwa sasa kwa kata yangu ya Imboru ni kata ambayo imepewa kipaumbele kubwa sana, kwa maana ya kwamba imepewa fedha nyingi sana. Sasa hivi ninavyoongea, ambapo tunatetea bajeti nyingine, bajeti inayotekelezwa ya mwaka 2024/25 ina shule mpya ya sekondari ambayo ni karibu milioni 582 inatekelezwa, lakini pia nina madarasa mawili ambayo ni karibu milioni 88 kwa maana ya madarasa matatu na vyuo vya wanafunzi matundu 6. Lakini kwa bajeti ambayo sasa hivi nimepitisha ambayo itakwenda kutekelezwa kipindi ambapo mimi sitakuwa diwani, kwa maana kwamba nitakuwa nimeshastaafu, itakuwa na madarasa shule ya msingi Isale, itakuwa na matundu ya vyoo shule ya msingi Isale, itakuwa pia na fedha ambazo zitachangiwa na halmashauri kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa mawili na ofisi ya mwalimu shule ya msingi Imboru. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa upande wangu ni bajeti nzuri, lakini pia tuna maombi ambayo tumeshaomba kwa ajili ya shule shikizi ya Sanugilala ambayo iko katika hatua mbalimbali. Naamini kwamba baada ya muda tu ile shule itafunguliwa, itakuwa shule ya msingi Sanugilala.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Severino Malley, ni diwani wa kata ya Kainam, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu halmashauri ya mji wa Mbulu. Na kipekee, jambo la kwanza ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanatujali sisi kata ya Kainam, lakini na halmashauri ya mji wa Mbulu kwa ujumla. Nikirejea kidogo kwenye bajeti ambayo tunaendelea nayo, kata ya Kainam tumepata zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kituo cha afya, lakini pia ujenzi wa mabweni shule ya sekondari ya Kainam na madarasa, na kulikuwa na shughuli pia inaendelea kwenye shule zangu za msingi. Kwa mfano shule ya msingi Zayo wana matundu 16 ya vyoo, lakini Banee pia wana mradi wa shilingi milioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo vya wanafunzi, na walipata hela ya ukamilishaji wa madarasa yao pia mawili milioni 12,500,000 kutoka serikali kuu. Na shule ya msingi Kainam pia imepata hela shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili kwa programu ya shule kongwe. Kwa hiyo kiujumla miundombinu ya barabara pia imefunguka Kainam. Kuna barabara inayotoka kona kali ya Bambe kwenda mpaka Nahsei, wamejenga culvert 19 watu wa TARURA, lakini pia kumekuwa na ujenzi wa daraja ambayo tayari umekamilika, inaitwa daraja la Khwanta ambalo ndio daraja linalounganisha kata ya Kainam na kata ya Nahsei. Kwa hiyo kipekee kwa bajeti zilizopita, naishukuru sana serikali imetuona sisi wana Kainam na halmashauri nzima ya mji wa Mbulu pia tunaridhishwa na fedha zinazoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan, daktari huyo ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, kwa upande wa mwaka huu wa bajeti, halmashauri yetu ya mji wa Mbulu kwa jumla tu bajeti yake imeenda bilioni 28.6. Kwa maana hiyo kwa zamu hii kwa mapato ya ndani tumejitahidi kubuni baadhi ya vyanzo ambavyo kwa ujumla wake vitaleta bilioni 2.64, ongezeko la zaidi ya milioni 400 ukilinganisha na bajeti ya 24/25. Na bajeti hiyo ya mapato hayo ya ndani ya halmashauri ya mji wa Mbulu ambayo tunategemea kukusanya kwa mwaka huu, kwa kadri mgawanyo ulivyo, sehemu nyingi zimeguswa, lakini kwa kuzungumzia upande wa kata ya Kainam tumepata fedha shilingi milioni 14,437,000 kwa ajili ya kukamilisha darasa moja na ofisi ya mwalimu shule mpya ya Shikizi Kandami. Na kwa upande wa fedha kutoka serikali kuu lakini na wahisani mbalimbali ambao wanaleta miradi ya maendeleo, tumetengewa milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha darasa moja shule hiyo ya Kandami ambayo ni shule mpya, na vile vile tumetengewa milioni 12,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 10 ya wanafunzi shule ya msingi Sayo.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu Mheshimiwa Peter Martin Sulle alihitimisha mkutano huo kwa kuwasisitiza wataalamu kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo ili kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kwa wananchi kuwasogeza karibu na huduma muhimu za kijamii.
Ndugu wajumbe, nifike mwisho kwa kusema tuna kazi kubwa ya kusimamia miradi. Wajibu mkubwa wa serikali za mitaa ni kusimamia mapato na kusimamia miradi. Ukiweza wajibu huu wa kukusanya mapato, ukiweza kusimamia wajibu huu wa mapato, ukaweza wajibu wa kusimamia miradi ikafanya vizuri, serikali za mitaa itakuwa imeperform jukumu lake la msingi. Sasa miradi imekaa, miradi haiko sawa, manunuzi hana taarifa ya msingi na mradi, injinia hana taarifa ya mradi, diwani naye hana taarifa. Sasa mwisho wa siku unakuta sisi ni timu ya kulalamika na sio timu ya kufanya kazi. Nendeni mkafanye kazi, mkatimize wajibu kila mmoja kwenye eneo lake, ili tuweze kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi anazoleta kwenye halmashauri hii.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi.